Yes, bana, anamzungumzia The Violinist God, anaitwa Mary Benali ambaye alifanya ngoma ya Baila na msanii kutoka hapa Tanzania, anamzungumzia Diamondplatnumz Simba. Sasa this time around bana, kuna issue ambayo inaendelea baada ya Harmonize ambaye ameweza kupost kupitia ile Insta story yake akizungumza kwamba project mpya ambazo anakwenda kuzifanya this time around baada ya kutangaza kwamba kuna issue ambayo huenda ikatokea baada ya kuona mwaka 2024 alifanya poa sana ngoma yake ya Single Again, lakini this time around guys amekuja na mwanadada ambaye ni mpiga violinist anaitwa Mary Benali. Kama wengi walimuona katika ngoma ya Diamondplatnumz ya inaitwa Baila ambayo alipiga vifaa vile ambavyo vya violinist, na huyu ni mwanadada maarufu sana duniani ambaye anapiga vyombo ama hizi hala za muziki ambazo zimefanya kuwa maarufu, na this time around guys anakuja kufanya kazi na Konde Harmonize. Sasa wengi wamezungumza kwamba ni time ambayo Harmonize anahitaji ku bounce back, kurudi katika ile njia yake ama zile njia ambazo alikuwa ana wish kuweza kurudi baada ya wimbo wake wa Single Again ambao aliweza kumtambulisha kimataifa, lakini this time around guys amepanga kuja na comeback nyingine kubwa ambayo yeye mwenyewe ana expect kwamba huenda ikamrudisha katika zile level za kimataifa, na target kubwa ambayo Harmonize ameweza kuipanga ni kwamba mwaka huu 2025 amekuja na target zingine ambazo za kwenda viral katika level za kimataifa, na wengi wana wish kwamba kumuona Harmonize akiwa msanii ambaye anatokea hapa Tanzania, lakini akiwa anafanikiwa zaidi, kwa sababu tumeona Diamondplatnumz Simba anamuita Sheikh Mansuri ambaye aliweza kutuonyesha hizi back to back baada ya kuachia ngoma yake ya Show ambayo ilikuwa inakimbizana na Single Again, lakini finally tukaona kwamba akaweza kuachia ngoma ya Komasava ambayo until now nazungumzia this time around ngoma hiyo inafanya poa katika social platforms, lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo imefungua milango kwa upande wa Diamond ambayo tumeona mwaka 2024, 2025 ni track ambayo imefanyiwa challenge na watu wengi zaidi duniani, lakini pia remix ambayo aliweza kumshirikisha msanii kutoka pale nchini Marekani, namzungumzia Jason Derulo. So Diamond amekuwa na progress nzuri katika kufanya his back to back, especially katika ngoma za kimataifa. Alifanya show na akafanya Komasava ambayo alikwenda global, yani aliweza kupeleka muziki wetu Bongo Flava katika level za kimataifa, na finally kwa upande wa Harmonize ametuthibitishia kwamba anakuja ni comeback, na tumeona kwamba anakuja na kufanya kazi na huyu violinist god tunamzungumzia anaitwa Mary Benali. So mashabiki wame expect kwamba huenda Harmonize akawa amegamia na kuna kitu kikubwa ambacho kinatokea. Na tarehe 4 ya mwezi wa 4 ni new track kutoka kwa upande wa Harmonize Konde Jeshi akiwa anakuja kudrop kazi mpya. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje, je, Harmonize ataweza kufanikisha hiki ambacho kwa kipanga kwamba kurudi katika level za kimataifa? So guys, bye bye, lakini pia sorry hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye, ciao.